Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa Fiqhi kwa yanayojitokeza, hususan zaidi katika karne hii ambayo tupo. Mimi ni Ibrahim Musa Yule, ukipenda niite mzee utumishi, niko na Sheikh Abu Hamza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Ahsant.
Karibu na uwezo kwa mkoa watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yaumiddin, amma ba'd.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Hakika tumeweza kuchunguza kunako mambo mengi sana ambayo tumeweza kuangalia ndani yake na ukaweza kutujuza, na bila shaka mtazamaji kama alikuwa anafuatilia ameweza kufaidika kutokana na hayo, nasi pia tumeweza kufaidika. Karibu sana. Leo hii sijui tunaangazia kunako jambo gani?
Leo tupo kwenye kadhia ambayo inafungamana na huu mfumo ambao tunautumia sasa hivi wa TV hizi za Kiislamu. Je, inafaa kupewa katika fungu la zaka? Kwa sababu leo media ndio chombo ambacho kinatumika kwa maadui wa dini hii na teknolojia ya kufikishia watu mambo kutoka alipoanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maadui kila mara huwa wakibadilisha mbinu za kupiga vita Uislamu. Na sasa hivi vita vilioko ni vya kifikra na vya kiakida, ambao watu wanatumia mamilioni ya mapesa katika kutengeneza vyombo vya kutengeneza media hizi, yani vipasha habari vya kila aina, ambazo ukiangalia wingi wake na idadi ya sisi tulizonazo, yani sisi katika jamii za Kiislamu, unaweza ukahisabu yani TV zetu ambazo ni zetu sisi tunazozimiliki, ambazo za kuweza kuonesha tu yale yanayozungumzwa na vyombo vingine kwamba si sawa na usawa ni huu, na huu ndio ukweli wa Uislamu. Na hii imekuwa ndio ni silaha kubwa sana leo ya kufikishia ujumbe, kwa sababu sasa hivi hapa nikikaa nikizungumza maelfu bali waweza kuwa mamilioni ya watu unawafikia kwa madakika unapozungumza kutumia vifaa hivi, teknolojia hii ya TV au ya social media. Ni rahisi kuwafikia watu wengi na kuweza kusahihisha ufahamu mwingi wa kimakosa, yale makosa mengi, mafahimu ambayo ni khati ya ufahamu ambao ni wa kimakosa unaweza kufahamu.
Shukran sana naam, Sheikh Abu Hamza.
Naam.
Kabla tujaenda sasa kwenye lile nukta yenyewe kabisa kwamba inafaa kupewa fungu ya zaka kwa TV hizi za Kiislamu, kuna mitizamo mingi sana kuhusiana na hizi TV na baadhi yao zama hizi karne tuliyopo wanasema hata kutizama kwenyewe usitizame. Hili likoje kwanza?
Kusema ukweli, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah aliulizwa juu ya masala haya, yani akasema kwamba hapa ni kivuli kimehifadhiwa cha yule mtu ambaye anazungumza na anafikisha ile risala. Kwa hivyo hili jambo kwanza tuliangalie uzito wake na dharura zake kwa watu kuweza kuwafikia hii risala ya dawa. Kwa hivyo wanazuoni wakubwa wametoa nafasi katika masala haya, bal ukienda katika YouTube utakuta kuna kaseti za Sheikh Ibn Uthaymeen na yeye wazungumza masaili tofauti tofauti, na wengineo katika wanazuoni, hata Sheikh Abdul Aziz bin Baz al-Alama katika wanazuoni wakubwa wote wameona kwamba hili ni jambo ni la sawa, kwa sababu wameangalia Umuhimu wa hili jambo na haja ya binadamu kufikiwa, kuweza kufikisha ujumbe wa Kiislamu na kuweza kupambana na wale ambao ni maadui ya Uislamu ni masala ambayo yamewekwa wazi kabisa. Kwa hivyo mtu yoyote mwingine hatofikia yeye katika maarifa kuwafikia hawa tuliowataja. Hamfikii Sheikh Ibn Uthaymeen wala hamfikii Sheikh Abdul Aziz bin Baz, bal hata wale ambao baadhi walikuwa wakitegemewa jana na kwamba hawaonekani katika vyombo vya habari, sasa hivi wamekuwa waonekana pia. Sasa ni suali kwamba hili jambo watu wote wameliona udharura wake na umuhimu wake, kwa sababu ni njia kwanza nyepesi ya kumuelimisha mwanadamu, na mwanadamu kusikia pamoja na kuona inakuwa na athari kubwa sana katika kuelimisha. Na taban majumba mengi hasa kina mama walioko ndani ya majumbani, huu ni mbadala kwa wao, kwa sababu kama hakuna vitu vizuri, hakuna TV mzuri za kuonesha mambo mazuri yenye kumnufaisha ule mwanadamu, zile mbovu ndio zitakaotawala katika majumba yetu, kwa sababu hii ni risala yamfikia mtu ndani ya nyumbani kwake akiwa na shughuli zake nyingine yuwafanya, na huku yuwasikiliza na huku yuwatizama.
Tizama, naam.
Kwa hivyo ni dharura kubwa sana sasa hivi kuwepo vyombo hivi. Sasa tunalolizungumzia ni kubwa zaidi. Sisi hatuzungumzii tu dharura la kuwepo, bal dharura ya kuwa, je, twaweza kutumia fungu la mali ya zaka katika kuzisaidia taasisi kama hizi na kuziboresha na kuziongeza?
Naam, la kuwepo, bali tunazungumzia naam la mali katika kuziinua na
Jawabu ni nini? Jawabu ni kwamba naam, ndiyo, kwa sababu hii ni njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa fi sabilillah, katika asnafi ya wale watu wanaopewa zaka na katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa linalozungumzwa ni qala Allah qala rasuluhu, amesema Mwenyezi Mungu, amesema mtume wake. Taban tukifafanua, tunafafanua kulingamana na ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hivyo hii ni risala ya Uislamu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka alipokuja na kalima cha tauhidi, akapigwa vita, akagura Maka, akaja Madina. Madina akija akaanzisha ule mji ambao ulikuwa ndio mfano mzuri. Maanake mtu alikuwa akitaka kuuona Uislamu ulivyo, ilikuwa ni aende Madina tu. Akiingia Madina, akimwona mtu sokoni atauona Uislamu, akimwona mtu njiani atauona Uislamu, akimwona mtu msikitini atauona Uislamu, akizungumza na mtu atamsikia azungumza Uislamu. Maanake hakika sasa hivi leo Waislamu wengi wazungumza Uislamu, lakini je, ule Uislamu unaonekana katika matendo yao na mazungumzo yao na miamala yao? Yani yanayozungumzwa ni mengine na yanayotendwa ni mengine. Mbali na kwamba kuna na msukumo mkubwa sana ambao ni wa maadui wa Kiislamu kuushambulia Uislamu. Leo ukiangalia sisi leo pengine tuzikihesabiwa hizi channel za Kiislamu twaweza tukazihisabu ni ngapi, lakini hebu ingia katika ving'amuzi vile wanavita ving'amuzi, ambavyo Watanzania ndio wanaita Kiswahili hiki cha ving'amuzi. Kwa watu wengine wataweza kushindwa kukipata Kiswahili hiko, hasa watu wa Kenya. Zile program ambazo zile makampuni yanayotoa huduma kama Zuku au ni yoyote, wale wanaotoa DSTV wanaotoa zile huduma, au Azam na wengine wanaotoa zile huduma.
DSTV,
Katika kutoa huduma zile, ukiingia ndani pale, ukienda pengine utapata channel moja hii ya Kiislamu ya African TV, lakini utapata machannel mangapi ya ufisadi. Sasa Waislamu hawatakikani waseme kwamba basi hawa wamechukua wao hizi nafasi zote tuwaachie. Lazima tufanye bidii ya kuona kwamba tumeweza kutekeleza risala, kuifikisha risala ya Uislamu kulingamana na ule wakati ambao sisi tupo ndani yake. Tuko katika zama watu wanatumia teknolojia. Hatuwezi kusema kwamba sisi hatutotumia teknolojia hii teknolojia hii ya watu wengine, sisi tukae tu na huku watu wakiwa wanauchefua Uislamu. La,
Kupitia teknolojia.
kupitia vyombo hivi ni wajibu wetu sisi tuhakikishe kwamba hivi kwanza zimepatikana, na sio kupatikana tu tukafurahi tukasema alhamdulillah, TV Afrika ipo. Na kuuliza wewe unayetizama hivi Africa TV, mchango wako wa kufanya kheri hii iweze kudumu upo wapi?
Naam. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, nadhani swali hilo watalijibu vyema kabisa baada tu kuwa tumerejea katika mapumziko, kila mmoja akiwa ameketi hapo. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, wakati unajiuliza swali hilo, twende mapumziko ili upate muda mpana zaidi wa kujiuliza, na tukirejea tuje kupata maelezo zaidi. Baada ya mapumziko tutaweza kurejea insha Allah. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kurejea katika mapumziko haya mafupi, tumeweza kurejea tena katika kipindi kipendwa kabisa, Fikihi kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, karibu sana. Kabla hatujaenda mapumziko, nadhani ulikuwa umeachia swali pale.
Ndio, hili swali ni napenda kuliuliza kwa sababu wengi wetu tukiona jambo la kheri linafanyika huwa twafurahi kwa kuiona ile kheri ile ipo, lakini huwa hatujiulizi kwa sababu mambo kama haya inahitaji chungu ya pesa.
Naam.
Kuna pesa nyingi zinatumika kutengeneza hii program, kuwaleta watu wenye kuja kuzungumza juu ya hizi program, wenye kuchukua hizi program, wenye kudesign, wenye kufanya mpaka ikafika ile product ya mwisho ya kumfikia mtizamaji.
Naam.
Zile hatua zinazopigwa ni nyingi, na hakuna hatua hata moja ambayo ni ya bure.
Ni bure kabisa.
Kila hatua kuna malipo maalum.
Hii ima yawe kwa shirika na shirika, mfano ukichukulia umeme, lazima shirika lilipwe.
Naam, ulipe.
Ni acha tu watu wenyewe kwanza.
Aha. Sasa hizi zote ni gharama. Gharama hizi tukisema sisi hatuwezi kutoa mifukoni mwetu, basi kwenye lile fungu la sharia basi pia nalo tusitoe nafasi kule, angalau akapata kwenye fungu lile la sharia.
Lakini uoni hapa kama tutawaingiza watu kwenye utata, kwa sababu katika ile aya haijataja TV kule shehe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi sabilillah. Sabilillahi ni njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa sisi yale tunaowafundisha watu, si tuwafundisha watu hiyo sabilillah, si tuwafundisha hayo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Sasa hiyo lugha ya kusema kwamba hii ni TV, ndiyo ni TV, lakini TV hii yafanya nini? TV hii yafundisha fiqh, TV hii yafundisha tarikhi ya Mtume, TV hii yafundisha Qur'ani, TV hii yafundisha hadithi za Mtume, TV hii yafundisha malezi, TV hii yafundisha mambo yanayofungamana na talaka, TV hii yafundisha mambo ya kijamii, TV hii yafundisha mambo ya namna Muislamu kufikiria katika jamii yake, TV hii yafundisha namna gani Muislamu atawajibika.
Naam. Sallallahu. Naam. Naam. Naam.
Mambo yote ni kwa lugha nyingine ni kusema hii ni madrasa,
Kabisa.
kwa sababu yale ukifuata vile vipindi kutoka asubuhi mpaka jioni, Utakuta ni madrasa yenye kukujenga roho yako, yenye kukujenga fikra zako, yenye kujenga dhamira yako, yenye kupanua ubongo wako, yenye kukupa mambo mengi ambayo hungeyapata isipokuwa kwenye TV kama hii.
Naam. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Hakika leo tunaongea na uhalisia na tupo katika TV na watazamaji wanatutizama kabisa. Mara nyingi tumekuwa tuna dodosa dodosa za hapa na pale kuambia watazamaji kwamba changieni katika kuiunga Africa TV mkono. Lakini labda Sheikh utueleze research yako inaonyesha ni tatizo gani ambalo lipo mpaka upande wa vyombo vya Kiislamu mkono unakuwa ni mfupi kuliko upande mwingine.
No, ni kitu kimoja tu, ni kwamba watu si kwamba hawapo tayari kuchangia, lakini yataka watu waondoshwe zile kasumba za tegemea. Sijui kama unanipata hapo.
Naam.
Kuna tamaduni ya watu kutegemea watu wengine, kwamba mimi si wajibiki, anayefaa kuwajibika ni mtu fulani.
Wengine fulani nakwambia hii si iko Sudani hivi tayari ipo kule, wenyewe wana pesa.
Mimi ni mtu wa kufaidika tu. Sasa hii haimnufaishi Msudani. Ipo Sudani kwanza, Sudani kwamba atakatuwashukuru kwa sababu wakakupa ile space, wakakupa anga yao uweze kuzungumza kwa uhuru unaotaka kufikisha risala ya Uislamu.
Naam. Naam.
Wao wametoa space tayari, wameshachangia. Sasa ni sisi sasa wenye kunufaika, kwa sababu kila mmoja ataka atafute akhira, kila mmoja atafute janna. Kwani janna ni mtu watu fulani tu ndo anahitaji janna?
Hapana, sisi sote.
Sote tunahitaji janna.
Naam.
Ikiwa sote tunahitaji janna, tutafanya vipi kuifikia janna? Addalu ala alkhairi kafailihi, mtu mwenye kumwonesha mtu kufanya khairi ni kama sawa yule anayefanya. Sasa wewe ukachukua ukasema kipindi hiki kinatofundisha watu fiqhi ya mambo yanayojitokeza, mimi nitakidhamini kipindi hiki kutokea ile raw material, kutokea ile mada ghafi ile mpaka kufika ile mada kufika hewani, mimi nitaidhamini. Ni ajiri ngapi unapata ukifanya hivyo? Au ukidhamini mfano kipindi cha Qur'ani, kila harufu moja inaosomwa na mtu, tuchukulie watu 1000 tu, kila mtu 1000 ni thawabu 10 kwa 1000. Wakiwa watu 1000 wamefaidika, 1000 mara 10 ni 10,000 hiyo.
Yaani labda muda ule amejifunza au amefuatisha vile anavyosoma mtu kwenye TV.
Harufu moja tu, hatujazungumza aya moja mzima, tunazungumzia harufu moja tu. Ikiwa wale watizamaji kwa mara moja ni watu 1000, wewe ni thawabu 1000 umepata. Ni thawabu ngapi utapata? Au kheri yoyote nyingine ambayo itafanyika kwa sababu ya chombo hiki kikafikisha risala, mfano kikaonesha sehemu ambayo kuna shida inawafikia Waislamu, wanahitaji kitu fulani, kule kufikishia ule ujumbe, wewe ukawa ndio umesaidia kufikishia ule ujumbe, wakajitokeza watu wengine wakafanya jambo lile, kwa sababu wewe ndio uliosaidia ule ujumbe kuweza kuwafikia wale watu, wewe una thawabu ya jambo kama lile. Kwa hivyo hili jambo tusiangalie nani anayefanya, tuangalie sisi sote vipi tutaweza kushiriki kuyafanya. Na tukiwa na fikra kama hii kwamba sisi sote tuna fikra ya kwamba vipi sisi tutaweza kusaidia kufanya mambo haya yaweze kuendelea na yaweze kufanyika kwa njia bora zaidi, ni kwamba sisi sote tutakuwa tuchangia katika khairi. Na tunapochangia katika khairi, ndipo sasa ule mujtamai wetu badali kujishughulisha na mambo ya upuzi, mambo ambayo hayana maana, kutoa pesa zetu kwenda kutumia katika mambo ambayo hayana faida katika akhera yetu wala katika dunia yetu, tukafanya haya mambo ambayo yatainua hadhi yetu kama Waislamu, itaregesha ezi katika jamii yetu.
Huoni kwamba wewe utakuwa umeleta mabadiliko ambayo mabadiliko haya athari yake, thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hutokosa fungu lako, kwa sababu ukifanya amali kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kukosa malipo yako. Kwa hivyo ni sisi tu kuanza kufikiria namna ya kujibadilisha katika kuwa na akili tegemezi ya kwamba sisi ni watu wa kuwategemea watu wengine. La, kila mmoja wetu akifanya japo kuwa ni dogo lile atakalolifanya, hatutoshindwa sisi kuwayafanya haya mambo sisi wenyewe kwanza, na pili kwamba ni sisi atakatue na ruhu ya tanafus katika kufanya khairi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wenye watu katika kufanya mambo ya khairi yatakawashindane katika kufanya ile khairi, wasione kwamba khairi wanaofaa kufanya ni watu fulani tu. La, bal kila Muislamu akafikiria kwamba mimi nafaa niwajibike kufanya khairi kama hii ambayo itainua ule mujtama wa Kiislamu, utauinua Uislamu na itaihuisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati sisi mtume kwetu sisi twadai kumpenda mtume, katika kumpenda mtume ni ile risala yake kuifanya ikawa hai, na kuifanya risala ya mtume kufanya iwe hai ni kwamba ni lazima huku tanafusi, yale mashindano ya kukuza teknolojia hii ambayo ya kuweza kuwafikia watu wengi hii risala, tuweze kuitumia teknolojia hii na risala iweze kumfikia kila mmoja.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, mwenye masikio amesikia na mwenye nia njema ya kutaka kuelewa na kufahamu zaidi, bila shaka ameweza kuelewa na kufahamu zaidi kunako kutoa fungu lako kwa ajili ya TV. Hii TV ni miongoni mwa mambo ambayo yameweza kujitokeza zama hizi. Sheikh Abu Hamza, tumesalia na dakika 2 ambazo ningekuomba utoe nasaha zako umuhimu kwa jambo hili.
Mimi nasaha yangu bado nitaizatiti katika kwamba vyombo hivi ni amana sasa kwetu sisi. Wale ambao walioweza kujaribu kuanzisha, wameanzisha mpaka wakaifikishia hapa, kuifanya kubaki kwenye kilele cha uzuri wake na kuendelea ni jukumu letu sisi kama umma tunaozungumza lugha ya Kiswahili, kwa sababu hii risala hasa mlengo hapa ni mtu anayezungumza lugha ya Kiswahili, ndiye mlengwa na risala ya TV ya Afrika Kiswahili. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba bado sote, kila mmoja akitoa hata kama ni kitu kidogo, kitu kidogo tu akatoa, tutaweza kufanya kuongeza hata channels nyingine zipatikane, badala ya kuwa tuna moja Swahili TV, tunaweza kupata na nyingine na nyingine, kwa sababu kila zikipatikana nyingi ndio tutaweza kupambana na wengine, kwa sababu wengine hawana moja, wana zaidi ya 100, maelfu ya channel.
Elfu ya channel.
Sisi na sisi lazima tujizatiti katika kujitolea, kwa sababu tadhhiya lazima iwe, kujitolea lazima iwe kwa mali yetu, kwa nafsi zetu. Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo tofauti tofauti, kila mmoja atumie ule uwezo wake kuhakikisha kwamba mambo haya yanafana.
Naam, shukran sana. Wakati. Nikushukuru sana Sheikh Abu Hamza, bila shaka tumeweza kuwaidhika na ambao umeweza kutujuza. Kipindi wani ni fiqh kwa yanayojitokeza. Nikuombe mtazamaji, leo hii tufike tamati hapa na tukutane katika kipindi kijacho ili tuweze kujua mambo chungu mzima mengineyo ambayo yanajitokeza katika karne hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.